Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ningependa kusema kwamba si kweli sijapokea barua ya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mbunge wa Singida Kaskazini, yoyote ile yenye kuzungumzia habari ya kujiuzulu. Sijapokea barua yoyote. Hajaniandikia kujiuzulu bado, sijapata barua yake. Kwa hiyo kwenye madaftari yangu na muhesabu kama bado ni mbunge kamili mwenye haki zake zote. Labda nimshauri tu kwamba kwa wazo hili ambalo na mimi nimelisikia kwenye vyombo vya habari, basi afanye hima aniletee waraka wake huo, uwe ni wa kwake kweli, ili niweze kufanyia kazi. Lakini pili, amwandikie barua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumfahamisha kuhusu hili la kuachia ubunge na hizo nafasi zingine ndani ya chama. Nisingependa sana kusemea jambo ambalo sijalipata, inanipa shida sana, lakini utaratibu ni kwamba aniletee barua hiyo, na ilikuwa ni vema kama angeniletea kwanza kabla ya kufanya alichokifanya, lakini si nia yangu kumlaumu. Basi atuletee hiyo barua. Akishatuletea na nikathibitisha kwamba kweli ni ya kwake, na yeye akanithibitishia kabisa kwamba ni ya kwake, basi sasa hapo ndo nitakaa na timu yangu na wataalamu wangu tuweze kuona hatua zinazofuata. Lakini kwa ujumla mpaka sasa ofisi ya bunge haijapokea waraka wowote wa Mheshimiwa Lazaro Nyalandu kuhusiana na jambo hilo. Katika demokrasia ya kawaida naamini anaruhusiwa, kwa sababu mradi atekeleze zile sifa ndani ya katiba ambazo zinamruhusu kugombea, na sifa mojawapo ni kwamba lazima awe na chama cha siasa.